Naomba nichukue fursa hii kumpongeza ndugu yangu Dr. Mpango pamoja na dada yangu Dr. Asha. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri na ya kizalendo anayofanya katika nchi yetu. Na nataka nimwambie ndugu yangu Mheshimiwa Silinde, na mheshimu na najua anachangia vizuri wakati mwingine, lakini kuna watu katika nchi zingine nao wanampongeza Dr. John Pombe Magufuli, anafanya vizuri. Profesa Patrick Lumumba mpaka amembandika jina ya kumuita Magufulification kwa ajili ya performance yake. Kuna watu wanataka kujifunza the way Dr. Magufuli anavyofanya kazi nzuri katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini kuna maeneo tunafanya vizuri katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Hata wenzetu wa Kenya wanatamani kuwa na Dr. John Pombe Magufuli awe rais wao. Ameweza kusimamia matumizi ya pesa kwa nidhamu, na kuna baadhi ya mambo makubwa ambayo tumeweza kuyafanya kwa hela yetu yenyewe ya ndani. Yako mambo mazuri Dr. Mpango amekuja nayo na sisi lazima tuyaunge mkono. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni viongozi wa wananchi, tumetoka kwenye majimbo yetu. Pamoja na uzuri wa rasimu hii ya bajeti, lakini kuna maeneo Dr. Mpango alitakiwa yaangalie kwa karibu sana, kwa sababu yanawagusa watu direct. Kwa mfano eneo la kilimo. Eneo la kilimo linaajiri wa Tanzania wasiopungua asilimia 66.6, na yeye anajua. Lakini ukiangalia bajeti yake iliyokwenda kwenye eneo hii hairidhishi kabisa. Mheshimiwa Dr. Mpango, tunakuomba uliangalie. Hapa tulitakiwa tuweke bajeti ya kutosha, kwa sababu hapa kwenye eneo hili kuna ajira, kwenye eneo hili kuna chakula, usalama wa chakula, kwenye eneo hili kuna malighafi ya viwanda ambayo tunataka tuende kwenye uchumi wa viwanda. Sasa tusipowekeza vizuri kwenye eneo la kilimo tunategemea nini? Tutaendaje kwenye uchumi wa viwanda? Kwa hiyo mimi namuomba sana Dr. Mpango tuliangalie mara mbili kwenye eneo la kilimo. Ukiangalia wenzetu ambao mmesoma bajeti pamoja nchi za Afrika Mashariki na Kati, asilimia 10 ya bajeti nzima ndio wametenga kwenye bajeti ya kilimo, lakini bajeti yetu sisi haifiki hata asilimia 3. Hata tujiangalie tutafika huko? Bilioni 170 against trilioni 32, wapi na wapi? Tutakwenda kwenye uchumi wa viwanda kweli? Kwa hiyo Dr. Mipango, na kuomba sana kwenye eneo tuliangalie. Lakini jambo lingine Dr. Mpango, ni taasisi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo unaiongoza mwenyewe. Wale watu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo hawapeleki hela kwa wakulima. Walianza na mtaji wa bilioni 60, ukakua ukafika bilioni 67, wakakopa mpaka ukafika bilioni 287. Lakini tujiulize, kwenye bilioni 287 ni kiasi gani wamewakopesha wakulima? Utakuta hela zile wanazokopa na wenyewe wanaenda kuweka dhamana kwenye mabenki mengine. Ndio madhumuni ya kufungua hiyo benki. Kwa hiyo Dr. Mpango, kwenye jambo hili nataka uambie, tumeanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, sio kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo wafanye yale ambayo tumekubaliana kwenye uanzishaji wa hii benki ya kilimo. Kwenye jambo hili hatuko sawa. Na mahitaji ya Watanzania kwenye eneo hili ni bilioni 800, lakini hata bilioni 287 zingekuwa zitakwenda direct kwa wakulima, sasa hivi wakulima wangekuwa wamebadilika kwenye eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Mpango, kwenye eneo hili naomba tuliangalie sana. Lakini eneo jingine ambalo umelizungumzia ni swala la bodi ya mazao mchanganyiko. Umesema mnataka kuunganisha bodi. Mheshimiwa Dr. Mpango, Hawa wananchi ndio wanatengeneza hela zao pale. Mnataka mfanye nini pale? Interest yenu hivi. Na kama kuna watu wana ubadhirifu wa hela, si wapeleke mahakamani? Mmelalamika kwenye maeneo ya korosho, lakini hakuna hata mtu mmoja mpaka leo amepelekwa mahakamani. Kwa hiyo mimi sikubaliani na hii hoja yako ya kutaka kuunganisha ya kutaka hawa bodi ya mazao mchanganyiko muunganishe bodi. Mimi sikubaliani kwenye eneo hili, siwezi kukubaliana hata kidogo. Mkitaka kwenda vizuri kwenye eneo hili, angalieni bodi za udhibiti, kwa maana regulatory board, ambazo zina matozo mbalimbali ambayo hayana tija, na matozo hayo yanawakandamiza sana wakulima, yanaongezea gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Mpango, naomba tuangalie sana kwenye maeneo haya. Watu wana shida ya maji, na sisi wabunge wote tulikuwa tunasema hapa tunataka maji, na tumelaizi mpaka tukasema tuko tayari kuwashawishi watu wetu kuongeza tozo la shilingi 50, lakini hatuna respond yote tuliyopata. Mwaka jana collection ya ndani ya maji iliyokuwa inatakiwa ende kwenye maji ilikuwa bilioni 250, lakini mpaka tunaingia tutakuja kwenye bajeti yako ni bilioni 26 tu, ambayo ni asilimia 11 ya collection ya ndani ambayo ilikwenda kwenye maji. Lakini kwenye bajeti ambayo ilikuwa inatokana na mfuko wa maji ambayo ilikuwa bilioni 158, hela zote karibu zimekwenda kwenye miradi ya maji. Kwa tukiongeza kwenye eneo hili tungekuwa tumefika mbali. Lakini nilikuwa nafikiri hujakubaliana na shilingi 50, ungesema basi niwafikirie hawa wabunge hata shilingi 30 niwape au shilingi 20 niwape. Lakini ukituacha hivi natuacha solemba. Kazi ya sisi wabunge ni kuishauri na kusimamia serikali. Lakini inawezekana kwa kila siku tunashauri, lakini hakuna hata siku moja mmewahi kuchukua mawazo ya wabunge mkaamua kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunaomba kwenye eneo hili Mheshimiwa uliangalia